Wakazi wa Tiaty, Radat, Endau na maeneo mengine katika kaunti ya Baringo wanalemewa na kero la nyoka. Watoto kwa watu wazima wanaunguza majeraha ya kuumwa na nyoka katika hospitali ya rufaa ya Kabarnet.
The numbers have been significant, and the mortality, the number of people who die out of these bites, have been significant. I think last year we got about 34.
Ongezeko hilo kulingana na wataalamu wa afya katika kaunti hii ni kutokana na wakazi kukosa maelezo mwafaka ya namna ya kutoa huduma ya kwanza kwa aliyeumwa na nyoka.
Upande gani?
Hii ni pamoja na kutoa tiba inayofaa na wahudumu wa jamii.
One challenge in care of victims of snake bite is proper administration of anti-snake venom. Because if you don't give it very well, you may lose the person, not because of the snake bite, but because of the complications arising from administration of the anti-snake venom drug.
Binti Samuel Kiptoo amekuwa mgeni katika hospitali hii kwa majuma mawili baada ya kuumwa na nyoka.
Rope bite.
Aidha, hakujua kilichosababisha kuvimba kwa mguu wa mwanawe hadi alipolazwa hospitalini.
Nafikiria sasa ni kama nini imemuumiza hivi kama mawe hivi. Nikatumana ni rope. Katumana rope na tukachemsha maji moto. Nikajaribu nini? Nikakuja paka hii rope na nikajaribu kuosha na maji moto ndio nilikuwa nafikiria ameumia, lakini sasa ikabadilika. Ikawa ni nini? Mguu ikafura sana. Kushika hivi ni kama mawe imekuwa ngumu sana.
Kadhalika, wakazi wamehimizwa kuwa waangalifu wanapokabiliana na nyoka, kwani hata nyoka aliyekufa anaweza kusababisha maafa.
The other point that people need to understand, they need to know a dead snake can bite. It does not practically bite, but it's a function of muscle spasms. So you may think the snake is dead, but because of action of the muscles, then it can easily sink the teeth into you. So as you carry the snake, because I've seen people carry snakes to this facility to show us the real snake that bit them, which is a good step, but it has its danger. We would rather you, if it were possible, to photograph it rather than carry it.
Mara nyingi nyoka huingia ndani ya nyumba usiku wakitafuta maji, hasa katika msimu wa kiangazi. Aidha, serikali ya kaunti ya Baringo chini ya Wizara ya Afya imetoa mafunzo kwa wahudumu wa afya kuhusu namna ya kukabiliana na sumu ya nyoka. Eunice Omolo, QTV.